Another beautiful day, another beautiful moment. Mimi naitwa Chris Favors and of course leo bwana nimemtembelea Beatrice. Kama unaofahamu Beatrice huyu ndo anahusika sana na masuala ya brand, wasanii wengi anaofanya nao kazi na nini. So leo tumekuja kupiga hapa story kidogo kuhusu biashara yake in general na mambo yote ambayo anayafanya. Beatrice, mambo?
Poa sana.
Mzima?
Yes, mzima.
Kipindi nifanya interview na wewe ya kwanza nilikuwa napata comments nyingi sana, watu wakisema okay, Beatrice, are you from Kenya? Sijui na nini, unajua zile.
I'm from East Africa. Yeah, mi nimetoka East Africa, yeah.
Sounds good.
Yes.
Tangia tumekutana I think ni kama kuna vimiezi fulani vimekatika hivi. So far naona kuna new deals zimezaliwa hapo, idadi ya watu ama ni clients wameongezeka. Hii unaichukuliaje?
I thank God because I think watu wameanza kuamini what I'm doing. People have understood that branding is very important, especially, wasanii, branding ni important, people in government, branding, yani kila mtu, branding ni very important. Na wameona, it's important kufanya brand, ku make a brand out of themselves. So I think that's why they are now coming to me.
Sounds good. Tutakuja kuzungumzia baadaye kuhusu masuala ya government, lakini right now hebu nifahamishe, kwa sababu tumeona unafanya kazi sana na wasanii na watu maarufu. Je, watu wa kawaida ambao tayari wako huko na wao wanahitaji labda kukuza brand zao, hili likoje?
Pia like I do advise them, nafanya kazi na kila mtu, but I specify more on people in government na pia sometimes wasanii, high end people, lakini my primary target is high end people, alafu secondary ndio everybody else. So anyone is, yani anyone can come to my office. Watu wengi huja kwa ofisi, most wanakuja hata for advice, na wa advice na waambia you can do this and that. So I'm open to anyone. Mi I can advise anyone about branding. Yeah.
Na ni kipi specific unakifanya kwenye serikali ukiacha watu ambao unadili nao watu wa serikali?
Okay, kwa serikali, in government I saw a gap. Niliona kuna gap between the government and wananchi. Kwa sababu niliona kuna event ambayo nilienda, nilikuwa invited to, nilikuwa one of the speakers na ilikuwa event ya government, na watu walikuwa wanaulizwa maswali na wengine hawakuwa wanajua viwanda ni nini. So I saw a need ya public relations na branding, especially kwa projects za government, because tunaona government are coming with very good ideas lakini wananchi hawaelewi. Is it because hawajawaambia wananchi the way the project is supposed to be, ama hawajui vile wanaweza express the project to the wananchi ili waelewe? Because government wanaweza kuja na brilliant ideas, unaona wako na strategies, brilliant ideas, lakini ikikuja kwa the normal people, wananchi, unaona hawaelewi chochote. So it makes the government inakaa ni kama they are probably not doing anything ama nini, yet wamekaa chini, wame come up with strategies, wamefanya all that. So I think there's a need for someone to be in between, and that is the public relations and branding expert, because huyo ndio ataambia wananchi what the government is talking about, au huyo ndio atakuwa anaelimisha the wananchi about what exactly is happening with the government, ni nini plans zao. So the in between ndio anaweza kuambia the wananchi many things, yeah.
Sounds good. Na so far tangu umeona hiyo opportunity, ushaifanya kazi labda tayari ushaingia na unafanya kazi na serikali right now?
Yeah, serikali inafanya kazi na nimekuwa nikifanya kazi na Mr. Ridhiwani Kikwete na of course Mr. Damas wa Songea, and there are so many other people in government ambao nimefanya kazi nao, lakini not signing of contracts. But as I said, there needs to be someone who's in between ndio aelimishe the wananchi kuhusu what is happening, nini inaendelea kwa government, kwa sababu government wako na so many projects ambazo wananchi hawaelewi, I guess. Yeah.
I see, that's good. That's really nice by the way. So ukiacha government, let's get back kwa watu ambao tayari umeshakuwa unafanya nao kazi. Naamini katikati hapo umeongeza sijui kuna Haji Manara. Labda haraka haraka nipe list ya watu ambao ni maarufu tunawafahamu, umekuwa ukifanya nao kazi. Ukimwacha Hamisa, Hamisa nadhani anafahamika sana na una muda mrefu sana unafanya naye kazi.
Okay. Nimefanya kazi na Mr. Damas Ndumbaro wa Songea, nafanya kazi na Mr. Haji Manara, nafanya kazi na Mr. Ridhiwani Kikwete, nafanya kazi na kwa celebrities there's Romy Jones, there's Hamisa Mobetto.
My goodness, wengine naomba msamaha, naweza kuwa nimesahau, but there are so many people. Kwa government nafanya kazi na watu wengi, even companies, kuna makampuni nyingi sana ambazo nafanya kazi nazo. So yeah, I can't name all of them, but wako wengi sana.
Sounds good. Kipi labda unakuja nacho sasa, Beatrice, kwa sababu tunaamini kuacha masuala ya brand, naamini mwenyewe sasa ushajipanua sana, umekuwa mkubwa sasa hivi nowadays and you're growing, you see. So hebu niambie kipi tutegemee kingine kutoka kwa Beatrice?
I think tutegemee vitu vingi sana, God willing, inshallah. Kuna projects ambazo nataka kufanya, especially projects ambazo zitafanya watu waone Tanzania in a more positive note, kwa sababu ukitoka nje, when you travel a lot, ukienda nje ya nchi, unakuta watu they are talking something else about Tanzania. Like for example, umbea. Tunajua Tanzania tunapenda umbea sana, but ukienda nje, like you want to know some positive things about Tanzania. Like for example, the good things about Tanzania, like tourism, what is happening in the tourism industry, what is happening in culture, what is happening in, there are so many positive things about Tanzania. And I think hiyo ndio Tanzanians wanafaa kuongea more about, so that watu nje waanze kuona Tanzania in a more positive way. So kwa sababu ukitoka nje ya nchi ndio unajua what exactly people are talking about kuhusu nchi. So there are projects ambazo I'm coming up with ambazo zitaongea more positive about the country, na I think I'll work hand in hand with the government sana. But yeah, my projects are all about positivity. Yes.
Sounds good na nafurahi sana kusikia hivyo, Beatrice. And by the way, nilikuwa surprised kuona unafanya kazi na mtu kama Haji Manara. Unajua eh? And for the first time nimeona ulipost kwenye Instagram yako na yeye vile vile akapost kuonekana it's like yo, ana feel proud kufanya kazi na wewe na anaamini yupo katika mikono salama. Nikawa na imagine yale masiara siara yake, kejeli zile. Hivi kwa kiasi gani labda unafikiri maisha binafsi ya mtu ambaye unafanya naye kazi yanaweza akaathiri brand yake?
Mr. Haji Manara is a really good person. Yani he's a very good person. Unajua sometimes kuna kuwa na two different things. Kuna social media na kuna the real individual. Sorry. So Mr. Haji Manara is a very good man, na tunafanya kazi na in so many projects. Kuna endorsement deals ambazo zinakuja. He's working hard ku brand Simba. So yes, there are so many things tunafanya kazi na we are working on with Haji Manara. Na the thing is about mimi na brand yeye kama individual, si brand vitu ambazo anafanya kama Simba nini, mimi na brand yeye kama Mr. Haji. So there are so many endorsement deals ambazo zinakuja kwa Haji, then he will distribute kama anaweza kwa Simba and the rest. So umeuliza
Maisha binafsi kiasi gani yanaathiri brand ya mtu ambaye client wako namaanisha?
maisha binafsi na
Okay, labda nikurahisishie swali. Okay, kwa mfano Haji, tunajua Haji ni mtu wa Simba na ni mtu ambaye ukimzungumzia Haji Manara leo kila mtu anafahamu kejeli zile ni utani anawafanyia watani wake wa jadi. For instance, imetokea endorsement, right? Na labda anataka atangaze labda ni bidhaa fulani, kwa sababu tunaamini kama ni bidhaa basi tutataka watu wote, haijalishi ni Yanga ni Simba, ununue. Kwa kiasi gani labda unajitahidi kumanage sasa hichi kitu kwamba okay, image yake ionekane kila mtu, okay, apokee, ampokee Haji kama Haji, lakini sio kama Haji yule ambaye ni msemaji wa Simba.
At the end of the day, yeye kama yeye atabaki kama yeye, but when endorsement deals zinakuja, as long as company inaona return on investment kwa kazi ambayo Mr. Haji anafanya ama mtu anyone else ambayo akifanya hiyo kazi, so at the end of the day ni return on investment, anafanya nini ili that brand ikuwe bigger and better, because makampuni wanaangalia nini, their brand, how is it becoming bigger, wanauza, they getting returns on investment. So at the end, sio hiyo utani ambayo anaandika or anything, it's all about atauzaje hiyo brand kwa watu. Yeah.
Sounds good. Na so far kuna challenges gani ambazo umekuwa ukiziface tangia umeanza kufanya hizi kazi?
Challenges ni nyingi. When you're in business, kwa sababu mimi niko biashara, niko na biashara, na when you're in business there are a lot of challenges, especially ukiwa mwanamke, when you're a lady and you're trying to your best to do big things. I'm sure a lot of ladies who are business women can relate. For example, I'm a single woman, so wanaume wengi wanakuja wanasema wanataka kunipatia kazi, but at the end of the day unajua nini wanataka.
Oh my God, you're single?
Yes, I am.
Seriously?
I am, yes. So unaona wana come in a different note, wanasema, "Beatrice, I have this company." Like for example, let me give you a short story. Kuna mtu alikuja kwa ofisi yangu. He came, driving a Range Rover Sport, gari kubwa. Akakuja, then he came akasema, "Mimi niko na oil company, sijui ni Kigamboni, and I want you to do branding for me." Nikasema, "Poa." Then akaniambia, okay, after our meeting he said, "Let's go for lunch." Ilikuwa lunch time. So we went for lunch in a very big hotel. So mimi nika order, yeye hakuorder. So ikabaki mimi nikikula peke yangu. So I ate alone. So after hapo akani drop back to the office, yeye akaenda. Hatukuongea for 2 weeks. 2 weeks later nilikuwa nimeinvitiwa event pale Hyatt. So after event nikaita Uber. So kuita Uber, Uber yangu ikakuja nini, nikaenda kuingia kwa gari. Kuingia kwa gari namkuta yeye ndio driver wa Uber.
Seriously? Oh my God.
So some people wanakuja in, so in hizo ni one of the challenges, yeah.
Okay. So maybe alikuwa anakudanganya inawezekana.
Of course alikuwa ananidanganya. Aliend up kuwa driver wa Uber. He did not own an oil company or anything. But hizo ni some of the challenges ambazo wasichana wana go through, especially women in business. But at this point you already know how to handle such things.
So Beatrice, hii ilikuwaje? Unajua zile umeingia sasa kwenye Uber, alikukumbuka kwanza?
Actually niliingia kwa Uber, mi nilikaa back left because I like kukaa back left nikikuwa driven. So nikaingia kwa gari, nikakaa back left, then nikamwambia, "Oh, mi naenda kwa office." Nikamwambia the location I'm going. Then akaturn. Ha! Tukaangaliana. Then I'm like, Then he's like, So what happened was niliona like sisi wote tuliaibika. Yeah, aliaibika even more than me. So I just told him, "Okay, let's do this. We enda, nitachukua Uber ingine." So because I couldn't stay there na yeye, no.
Oh, kwa hiyo usingeweza kabisa kuvumilia kwenda naye.
No. It was so embarrassing for him. Yani kwake ni aibu sana, kwangu, yeah.
Oh, yeah. That's really nice to see. Kwamba mnakutana na changamoto nzito sana, Beatrice.
Sana sana sana. But at the end of the day ni how you portray yourself and how you handle things, kwa sababu as I said, being a woman in business is very, very tough. You have to work extra harder. So sometimes yani lazima work hard. There are things you have to sacrifice. Kuna vitu ambazo mi na wish ningeweza kufanya, but I can't do them because sahi ndio things are getting even better and bigger. So everyone needs me. So it's hard. It's hard as a woman, but you have to fight. Alafu as women you have to fight even extra than men. So yeah.
Sounds good, sounds good, Beatrice. Okay, kwanza nikupe hongera kwa sababu naamini miongoni mwa clients wako ambao wanang'aa na wana shine sasa hivi ni Hamisa Mobetto, by the way. She's doing big, she's yani say yani hatari sana by the way. Unajua sasa hivi she's everywhere. Naweza kusema kitu kama hicho. Hongereni kwanza kwa nyimbo yenu Madam Hero.
Thank you. Thank you so much.
Nakumbuka last time tulipiga story ukaniambia kwamba Hamisa alikusikilizisha wimbo wa Madam Hero before ukamwambia subiri kwanza usiutoe sasa hivi. Akaja baadaye ndo mkakubaliana akautoa. Right now mmefanya video na ina trend YouTube nambari 1.
I'm so happy. Nakumbuka the first time alinisikilizisha the song was last year, end of last year. Ndio nikamwambia, "No, this is not the right time." And really and truly right now ndio the right time because kila kitu imepangwa na kila kitu lazima iende na wakati wake. So I think sahi ndio the right time for her, sahi ndio the right time for her music. You can see ni number one trending and she hasn't done any interviews. She has a lot of support and sometimes you just have to know how to get people to view your videos, how to get your fans to support you. At the end of the day, ni all about the support. Ndio unaweza get even to 1 million hits. Sometimes you don't even need a lot of effort. Ni kuwa tu kuishi tu vizuri na watu, then people will really support you.
Na naona kwa sababu umebadilisha sana maisha ya Hamisa, naweza kusema Image yake ya huku nje, tuzungumzie maisha yake ya ndani, kwa sababu zamani tulitegemea kuona zile, it's like when it comes kuna issue imetokea, basi atajibishana na watu, atafanya hichi na nini, lakini right now tunaona kuna vitu vinatokea, yupo kimya, hajibu chochote. Hii ni effort yako au kuna kingine kinaendelea nyuma?
Well, from the beginning, hata tukianza nilimwambia, if you want to work with me, wachana na kila kitu, kwa sababu at the end of the day endorsement deals zikija, then maybe something may happen kwa social media, unaanza kutukanana na watu. Like, look at company itakuangalia, that company ambayo imekupatia endorsement deal, it will look at you and it will be like, kama unatukana watu, what about our product? Then it will pull back. So it's better you keep quiet for the sake of the people who are going to give you endorsement deals, kwa sababu hao watu mnatukanana, what for? Like, hiyo itakusaidia, itakupatia pesa? At the end of the day, will you get the money? No. But when you keep quiet, the endorsement deals zitaendelea kuja and you'll get your money, you'll feed your kids, you'll stay happy. Alafu it's ni peace of mind. Sometimes si vizuri kubishana na kila mtu, it's not good. Yeah.
Sounds good. Na niliona alipata deal ile ya TCRA kuwa balozi kwa masuala ya sheria ya mitandao na nini. Ile ni kwamba kwa mfano inatokea anapata deal kama vile, kwa sababu TCRA tayari una involve government hapo, si ndio? Analipwa, anakuwa ni kujitolea.
Well, vitu kama hizo siwezi sema, but every endorsement deal kuna contract yake. So kama analipwa ama halipwi, that is not for me to say, but just know that ana benefit a lot, a lot from everything that she does. Yeah.
Na kuna deal ya yule modo ambaye alimpost Lira Galo. Ile ikoje? Ni deal ya nini kwanza?
Hiyo I can't talk about it because bado sijajua, we haven't talked about it yet.
Lakini kila deal lazima ipitie kwako.
Most deals, most of them, kuna zile hazitapitia kwangu, but kuna zile kama ni very important na contract iko, if it's something to do with the contract, lazima ipite kwangu ndio nione kama it's beneficial for her or not. So kuna zile important ambazo zitapita kwangu na kuna zile yeye mwenyewe ata make decision yeye mwenyewe, yeah.
Inavyotokea skendo kubwa inampata mteja wako. You understand? How much unakuwaga una ile moto wa kutaka kuokoa brand, kwa sababu naamini scandals nyingi zinaua sana brand. Nataka nifahamu uwaga unafanya nini sana hasa sasa kuhakikisha basi una save ile brand ambayo, I mean, unamsaidia client wako kulinda brand yake.
Yeah. Scandals will always be there. Yani scandals sio kama kiki. Unajua scandal ni vitu ambazo maybe umefanya in the past, vitu zitakuja in the future. Pia mimi maybe niko na scandal hata nimesahau, itatokea maybe. Pia wewe, anybody else. But when a scandal comes, you have to know ni vipi ambavyo you'll go about it. The way you respond to it ndio inasema kila kitu. The way you respond to kila kitu ndio inasema a lot of things about you. So kama scandal ni kubwa, you have to make it, lazima uichange ikuwe positive to the society, because at the end of the day ni scandals ziko, zitaendelea for everybody. Kila mtu ako na scandals, kila mtu ako na past, kila mtu ako na future. Scandals will always be there. Unajua kuna difference na scandal na kiki. Kiki ni kitu mtu anakaa chini anafikiria, but scandal is something that probably it happened or na imekuja imekushtukiza, like it just came out from nowhere. But it's all about changing the scandal into positivity, making it more positive so that maisha iendelee. Yeah.
Sounds good. Baada ya Madam Hero kuna nyimbo nyingine labda kusikilizisha tutegemee?
Just wait for bigger and better things from her.
Oh yeah?
Yeah.
I say, hatari sana hiyo. Sounds great. Na mtu labda whether ni msanii au mtu yoyote ule akitaka kufanya kazi sasa hivi na Beatrice, anatakiwa na vigezo gani?
As I said, nafanya kazi na high-end people, lakini sisemi that I don't work with kila mtu, but I'm very, very specific in the kind of people I work with. Kabla nifanye kazi na mtu, whether you're very, hata kama we ni mkubwa aje, yani it doesn't matter, because like for example, kuna watu ambao wako na even 10 million fans, even 5 million, lakini are they able to, wakipatiwa endorsement deal, are they able to make their fans buy a product? I can give you an example. Nilikuwa na client kutoka a certain country hapa Africa. So hii client ilikuwa inataka kuleta bidhaa zao Tanzania. So they brought the product to Tanzania.
Alafu walikuwa nataka someone who's big and influential to wafanye nao endorsement deal. Unfortunately, huyu mtu alikuwa na so many fans, more than 5 million fans, lakini hakuna returns zozote. Why? Because I think the followers, sometimes the followers wanakufollow ndio wajue umevaa nini, sijui unafanya nini kesho, but at the end of the day, are they helping you? Our fans 5 million, are they helping you? So this person, this company, it ended up choosing someone ambaye yuko na 20,000 fans. So it doesn't matter how many fans you have, sometimes ina depend na how influential are you to the people who are following you. So sometimes even mimi, when I choose the people I work with, I look at so many things kabla ni kubali, whether it's people in government, whether it's celebrities, companies, all those things. So sichukui kila mtu, but I have to do a research on the person or the company. Then, but when it comes to advice, mtu yote anaweza kuja kwa ofisi yangu, I advise them about business. I'm okay with that.
Sounds good. Bwana Beatrice, nashukuru sana kwa time yako. Labda kuna kitu chochote nataka kushare na SNS fans right now?
Oh my God, I work hard. Work hard and yeah, use what you have. I always say that mimi vile nilianza na kitu ambacho nilikuwa nacho ambayo ni simu. Nilikuwa na simu na social media. So nilianza na hizo vitu mbili so that niende the next level. So use what you have now so that you uweze kuwa a success. Usifanye like if you, I don't know the words in Kiswahili, lakini kama I don't know the words. You'll have to edit this. But I think, yeah, you use what you have so that you get to the next level.
Sounds good. Tunashukuru sana kwa time yako, Beatrice.
Thank you so much. I appreciate it.
Bwana, nilikuwa napiga story na Beatrice, kama unaofahamu ni anahusika sana na masuala ya branding na nini. You already know. Kama unahisi una vigezo, anafanya na watu wazito kidogo, vigezo vya kufanya kazi naye, yuko available kwa ajili yako. So tumepata kushare na kufahamu vitu vichache. Tukutane next time tena hapa hapa SNS kwa ajili ya exclusive interviews zingine kama hizi hapa. You already know, mimi naitwa Chris Favors. Big shout out kwa Simon behind the camera. Yeye ndo anasababisha unyama wote unatokea. Kila unachokiona kinapanda hapo, ujue Simon yuko nyuma ya kamera. You already know.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.